Mtu yoyote akimdhalilisha mwalimu atakiona cha mtema kuni.
Tatu. Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwongozo wa uteuzi wa viongozi wa elimu pamoja na vitabu vya kimkakati kwa ajili ya kuboresha uendeshaji wa elimu msingi na sekondari ilizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022 mkoani Tabora. Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza uzinduzi huu ufanyike kwenye ngazi zote. Na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki na mkuu wa mkoa wetu, ulielekeza jambo hili lifanyike leo.
Ni matumaini ya serikali na mkoa kwa ujumla kuwa mwongozo huu utatekelezwa kufuata taratibu ambazo zitawezesha upatikanaji wa viongozi bora katika sekta ya elimu kama zilivyoainishwa na hivyo kuimarisha usimamizi na utoaji wa elimu bora kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Ualimu ni taaluma adhimu sana, na kwa hiyo kama taaluma adhimu, sitarajii haswa sisi wanasiasa, na waheshimiwa ma-DC mpo hapo, unaibuka tu huko wilayani unasema mwalimu huyu amefukuzwa, mwalimu amesimamishwa. No, you can't do that. Hii si sawa. Hawa wanatujengea next generation ya nchi yetu. Kwa hiyo treatment yao inatakiwa kuwa very special. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji na viongozi wa elimu katika ngazi ya kata, hakikisheni yafuatayo. Moja, walimu wanatambuliwa hadhi yao, wanatiwa moyo kulitumikia taifa lao na hawadhalilishwi na mtu yoyote. Naomba nirudie. Walimu wanatambuliwa hadhi yao, wanatiwa moyo kulitumikia taifa lao na hawadhalilishwi na mtu yoyote. Sisi huku mkoani tumechukua commitment, mtu yoyote akimdhalilisha mwalimu atakiona cha mtema kuni. Tuna bahati mbaya moja tu, mtema kuni toka alipoenda porini mpaka leo hajarudi kuja kuwahadithia wenzake alikutana na nini. Huyo mtema kuni mwenyewe. Sishwe kuthamini kazi ya walimu kwa vitendo pamoja na kushirikiana vizuri na walimu katika suala la malezi ya watoto wawepo shuleni na majumbani. Swala la kwamba bwana huyu atakwenda atapambana na walimu wake huko, hapana. It's a joint effort kati ya walimu na wazazi. In fact, it's a triangle, mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Wako wazazi wana abdicate majukumu yao, wanatelekeza watoto. RPC yuko hapa. It's a criminal offense to neglect a child. Sasa ujumbe huu uende. Na mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini nimepata ka uzoefu kidogo, sababu nilikuwa Njombe pale. Kuna hiyo tendency ya kutelekeza watoto. Katika mkoa wa Songwe tunakwenda kulivalia njuga na tutachukua hatua. Sio swala tu la kuachia walimu wajibu huo peke yao. It's a joint effort, ni swala la kushirikiana. Tatu, viongozi wa elimu wajielekeze zaidi kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua kero za walimu kwenye maeneo yao ya kazi shuleni.